Hamisi hapa. Simwamanya? Simwamanya baba ya? Raila bamukhola kenene, ero mutalikikani mang'ana ako dawe. Mheshimiwa ka women rep ale kusahi mang'ana aku. Wacha niseme hata imfikie, mnamuona? Bakolekele ikasi, sisi MCAs ndio tunachapa kazi na Mheshimiwa Gimose hapa na Mheshimiwa Senator Osotsi. Hao wengine hawaonekani, hata hawajui kwamba kuna kuanga na watu wanakufa, hawajui. Kwa hivyo Mwili Majani kadhalika amenitumia 2000, pia nipatie familia, na amesema anawapenda sana, mkumbuke kwa maombi yenu na kwa safari ambayo ako nayo. Si hayo yametosha? Watu wa Gambogi, hii tauni yetu inaendelea, na mkiona bana bande batabe bihiri ni batandikuza musokoni dabe, baranga chuku yeke beho. Sikabe ndio? Kwa hivyo tauni hii yetu, tafadhali tuikuze vizuri, na mkiona zile marasharasha mbaya mbaya zile ambazo zinataka kuleta hapa, kwa sababu kuna vijana na wasichana ambao wako hapa ambao wametoka sehemu mbalimbali. Bakora bifo abi mu Gambogi mu habudiko. Bana bayai ku bana bayai, bana bakana ku bana bakana. Katika jina la Yesu, hiyo pepo ishinde. Sisi Mungu alituumba tuoe msichana kwa kijana, sio msichana kwa msichana au kijana kwa kijana. Madam Chief, tafadhali angalia hiyo tabia mbaya ambayo iko hapa Gambogi, ambayo tumeanza kuishuhudia hivi karibuni. Mwisho kabisa, Abamuruga mbe hano, mbeho? Abamuruga mbeho? Abamuruga tibim? Abamuruga tibim? Mukani tadini mirembe, no? Abamenge mbe kidogo, abamenge tialala. Mheshimiwa Charles Gimose, karibu sana uzungumze na watu wenu. Naitwa Manoah Karega Mboku, mheshimiwa wa Tambua. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mboku tibim. Kanisa letu la PAG Takatifu, makanisa mengine ambayo yako hapa siku ya leo, wageni wote, zaidi familia, ukoo na wale ambao wamefiwa, namsalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Bwana asifiwe. Yangu yatakuwa machache. Huyu mama tumekaa naye hapa miaka mingi, alikuwa rafiki yangu, nilikuwa namtembelea siku zingine na kula maharagwe huko. Mama, tembea na Yesu. You have left us, but we shall pray and urge the good Lord to take care of the family. Mama alifanya mema na family, I hope you will take care of yourselves the way mama took care of you. Mimi sitaki kuongea siasa mingi kwa matanga. Niliuliza juzi kwamba maneno ya Gambogi Market. Gambogi Market tumeidhinisha itajengwa hivi karibuni. Tumetengeneza ingine huko Mbanja, tumetengeneza iko Cheptulu na ingine iko Serem. So we are going to build four markets and Hamisi in this area so that wananchi wapate pahali ya kununua vitu na kuuza vitu. Maneno ya stima na miti ambayo imeoza, ukiona mti umeharibika ama umeanguka, chukua jukumu, uambie assistant chief ama upige mimi simu ama Mboku simu, tuwe tunafanya kazi hiyo, tuhakikishe hiyo mti haileti madhara kwa watu wetu. Bwana Overseer PAG, we agreed we shall be together in the next few months. That one, I'll keep the promise and we shall do your job.
Thank you.
Ingine ni kwamba kama SHA, unajua maneno ya SHA imeleta tabu sana, imeleta problem. Na huko bunge ukienda upinge maneno ya SHA unakemewa. Mimi nataka kuambia His Excellency the President arudishe hii kitu ya SHA nyuma kidogo, bei ikuje chini, wananchi wafanye kazi na watibiwe wakipata uwezo, wakiwa na uwezo wao. Kwa sababu hata kwangu huko niko na problem sana. Wamama anakuja, anataka kujisaidia, anasema nimlipie SHA. So, I cannot manage to repay for everybody. Watu ni wengi. So, najaribu na tumeweka msaada kwa bunge ya kusema ya kwamba wale ambao wanalipa SHA wailete chini na wasiseme ni lazima walipe mwaka moja. Hayo machache, mbarikiwe.